Katibu wa kanisa la Good News for All Ministry Mchungaji Bezalel Masawe amesema kutokana na utabiri uliotolewa na mamlaka ya hali ya hewa ulionyesha uwepo mvua chache, jambo lililowasukuma kufanya maombi maalum ili kuwezesha mvua kunyesha.
Watabiri wa hali ya hewa na vyombo mbalimbali, inaonekana kwamba mvua zitakuwa chache na zitakuwa chini ya kiwango cha wastani, ambazo kimsingi hazitatosheleza kuleta mazao, kunywesha mito yetu na mabwawa yetu, wala hazitatosheleza kwa ajili ya mbuga zetu za wanyama na kwa ajili ya misitu yetu na kadhalika. Kwa hiyo, kwa kuwa neno la Mungu linasema ya kwamba mvua ni mali na ni hazina ya Mungu, na kuna mahali anasema kama watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba, basi nitasikia kutoka mbinguni, nitaiponya nchi yao na nitaleta mvua. Na kwa kuwa pia kuna mahali anasema ya kwamba muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma, kwa maana ya kwamba mvua hazitakoma katika majira yake. Basi kwa maneno yote haya ya Mungu na ahadi nyingi, nyingi sana tulizonazo, ndio tumekuja sasa kumwomba Mungu mahali hapa kwa ajili ya kupata mvua katika nchi yetu.
Aidha, Masawe ameongeza kuwa baada ya kufanya maombi hayo wanaamini mvua itanyesha ya kutosha na kurejesha hali ya ukijani nchini na kuwawezesha wakulima kuzalisha mazao ya kutosha.
Hii baada ya maombi haya tunamwamini Mungu kwamba nchi yetu itageuka tena ya kijani, haitakuwa tena upungufu wa mvua, wala mito wala mabwawa yetu wala mbuga zetu wala misitu yetu haitapungua tena mvua, wala hakutakuwa na upungufu wa maji katika mashamba wala maji ya kunywa katika majumba yetu. Kwa hiyo tumeomba kwa imani namna hiyo, na tunajua Mungu ni mwaminifu. Tumefanya hivyo mara nyingi katika nchi na mataifa mbalimbali, na tumeona Mungu akitujibu na kuleta mvua ya kutosha na kuondoa janga la ukame.
Kwenye maombi hayo imefanyika ishara ya kiimani ambapo maji yametumika kulowanisha ramani ya Tanzania kuashiria kuondoshwa kwa hali ya ukame mara baada ya mvua kunyesha.
Imani kwa kuimwagia ramani ya nchi yetu maji kama tendo la ishara ya kuleta mvua, na tumesema kwamba kama ramani yetu inavyoonekana na rangi hii, baada ya maombi haya tunamwamini Mungu kwamba nchi yetu itageuka tena ya kijani, haitakuwa tena upungufu wa mvua, wala mito wala mabwawa yetu wala mbuga zetu wala misitu.
Kilian Mwaliego, Mlimani TV, elimu kwanza.